Dunia inaendeshwa na falme tatu: ufalme wa Mungu ambao ndio ufalme wenye nguvu na mkubwa kuliko falme zingine, ufalme wa mwanadamu na ufalme wa SHETANI ambao ni ufalme wa giza. Katika falme hizi tatu, ufalme wa mwanadamu ni ufalme pekee ambao unaweza kushirikiana na falme hizi mbili zingine, kwa maana ya kwamba binadamu anaweza kushirikiana na ufalme wa Mungu au ufalme wa SHETANI katika kupata anachokitaka, iwe ni mali au umaarufu. Ndiyo maana watu hukesha kwa waganga wakitafuta vyeo na mali, na wengine hukesha katika nyumba za ibada wakiomba usaidizi wa ufalme wa Mungu katika kupata pesa pamoja na mahitaji mengine. Kwa miaka sasa, ufalme wa SHETANI umekuwa ukiingia katika maagano na binadamu mbalimbali, na kitendo hiki kimekuwa kikifahamika kama makubaliano na SHETANI au deal with the devil. Kama nilivyokueleza kuwa SHETANI amekuwa akifanya makubaliano na watu ili kuwapa vitu fulani, na kwa waumini wa imani za Kikristo walishuhudia tukio la SHETANI kujaribu kufanya makubaliano na Yesu baada ya kutoka katika mfungo wa siku 40, ambapo SHETANI alimwahidi Yesu kumpa utajiri na mamlaka endapo atamsujudia. Yesu akakataa, lakini tangu hapo wako watu wengi sana waliokubali kuingia katika makubaliano na SHETANI. Sasa tuende kazi. Kwa tafsiri iliyokuwa ikitumika tangu miaka ya 900, makubaliano na SHETANI ni mkataba kati ya binadamu na SHETANI ili kumfanya binadamu awe na uwezo katika eneo analotaka, iwe ni elimu, uchumi au nguvu katika jamii. Lakini mkataba huu si bure, kwani badala yake binadamu hutakiwa kukubali kutoa kitu fulani kwa SHETANI. Wengine huwa ni nafsi zao, kizazi au watoto. Katika mwanzo kabisa wa vitendo hivi huko barani Ulaya, ilikuwa ikidaiwa kuwa wakunga walikuwa wakiingia mkataba na SHETANI wa kuwatoa watoto, na hapo ndipo kukaanza kutokea vifo vya watoto wengi sana wakati wa wanawake kujifungua. Kukawa pia na maelezo kuwa wachawi pamoja na washirikina wa kipindi hicho walikuwa wakifanya makubaliano na SHETANI, na makubaliano hayo yalikuwa ya maneno au ya maandishi. Katika makubaliano ya maneno, wachawi hawa walikuwa wakifanya kama ibada, huku wakimuita SHETANI, na pale walipojua au kuhisi uwepo wa SHETANI, basi watu hao walianza kutaja mahitaji yao na kile ambacho watampa SHETANI, na walipomaliza walijua tayari wameshaingia katika makubaliano na SHETANI. Katika maagano ya maandishi, inadaiwa watu hao walikuwa wakifanya ibada na kumuita SHETANI, huku wakiwa wameandika maandishi kwenye karatasi wakitaja kile wanachotaka SHETANI awafanyie, na maandishi hayo yalikuwa mekundu yaliyoandikwa na damu ya mtu anayetaka kuingia katika makubaliano. Makubaliano yote haya ya kinywa na maandishi yalikuwa na ishara moja tu. Wahusika walidai kuwa walikuwa wakiondoka na alama sehemu yoyote ya mwili, ikiwa ni ishara ya kuwa SHETANI alikuwa ameingia makubaliano naye. Na alama hizi, licha ya kuwa ni mchubuko katika mwili, hazikuwa zikileta maumivu. Na katika kufanya haya, muda ulikuwa ni kitu muhimu sana, kwani inadaiwa kuwa SHETANI huwasili katika wakati, siku na saa ile ile. Hivyo walikuwa wakimuita katika wakati mwingine, alikuwa hatokei. Katika matukio ya kwanza kabisa ya binadamu kufanya makubaliano na SHETANI miaka ya 900, kulikuwa na mtu mmoja aliyeitwa Papa Silvester wa Pili, ambaye alidaiwa kuwa alikuwa mwana mahesabu na msomi aliyesoma sehemu mbalimbali duniani, ikiwemo katika miji ya Kiarabu. Na inadaiwa alipotoka huko aliiba kitabu cha matamshi kutoka kwa mwanafilosofia wa Kiarabu, na kupitia kitabu hicho alifanikiwa kumuita pepo wa kike aitwaye Meridian, ambaye alikuja baada ya Silvester kukataliwa na mwanamke aliyempenda, na baadaye akadaiwa kuwa SHETANI alimsaidia Silvester kuwa papa. Miaka 1500 huko Scotland, katika kesi za wachawi na washirikina, kulitokea mtu mmoja aliyekuwa daktari na mwalimu wa shule aliyeitwa John Fian, ambaye baada ya kukamatwa na kutangazwa kuwa mshirikina alikiri na kudai kuwa ni kweli aliingia katika makubaliano na SHETANI, lakini yuko tayari kuacha na kuishi maisha ya Kikristo. Lakini asubuhi iliyofuata akaja na ushuhuda akidai kuwa SHETANI alimtokea wakati alipokuwa selo. Katika ushuhuda wake, Bwana Fian alidai kuwa alimwambia SHETANI kuwa, "Kaa nyuma yangu SHETANI, nimekusikiliza sana, lakini leo nakukataa." Lakini SHETANI akamjibu akisema, "Mpaka utakapokufa utakuwa wangu. Bwana Fieni akapewa nafasi ya kuanza maisha ya Kikristo, lakini usiku huo kabla hajatoka gerezani akatoroka selo, lakini alikamatwa baada ya muda na kuuawa. Makubaliano na shetani yanadaiwa kuchukua nafasi katika maeneo mengi, lakini katika eneo la muziki imekuwa ikizua mijadala mikubwa. Inadaiwa kuwa shetani ni mpenzi sana wa muziki na anatunga muziki mzuri na chombo anachokipenda ni violin. Hivyo kila mwanamuziki aliyefanya naye makubaliano, kiwango chake cha muziki hupanda na muziki wake unadaiwa kupendwa sana na watu. Leo hatutawaangalia wasanii wa sasa. Wacha turudi katika wanamuziki wa kwanza kuingia katika makubaliano na shetani. Wa kwanza kabisa kudaiwa kuingia makubaliano na shetani alikuwa mpiga violin aliyeitwa Giuseppe Tartini, ambaye siku moja akiwa amelala, shetani alimjia na kupiga violin wimbo mzuri sana ambao Tartini hajawahi kuusikia. Alipoamka akajaribu kuandika ala za muziki aliyosikia, na tangu hapo akawa mpiga violin mzuri sana. Miaka kadhaa baadaye alitokea mtu mmoja aliitwa Niccolo Paganini, naye alikuwa akipiga violin katika kiwango ambacho watu walikuwa wakisema kuwa Paganini alikuwa akipata msaada toka kwa shetani, kutokana na muonekano wake wa ajabu na nguo nyeusi alizokuwa akivaa muda wote. Watu walikuwa wakidai alikuwa ni shetani. Inadaiwa katika matamasha yake watu walikuwa wakifanya ishara ya msalaba ili kujilinda, ili shetani asiwaingie. Katika moja ya matamasha yake huko Vienna, shabiki mmoja aliondoka tamashani akidai kuwa alimuona shetani akimsaidia Paganini. Alipokuwa na miaka 54, Paganini alifariki dunia, lakini kabla hajakata roho, alipokuwa katika kitanda chake cha kifo, Paganini alimfukuza mchungaji aliyekuja kumfanyia maombi ya mwisho, na hii ilifanya watu waamini kuwa Paganini alikuwa ni shetani. Haikuishia hapo. Katika miaka 1900 kulitokea matukio mengine ya wanamuziki kuingia makubaliano na shetani. Tukio la kwanza ni la Tommy Johnson toka Marekani, aliyekuwa mpiga gitaa. Kaka yake anadai kuwa Tommy Johnson alienda katika njia panda usiku na kuanza kupiga gitaa mpaka jitu lenye mavazi meusi lilipotokea na kuchukua gitaa lake na kulitune vizuri. Baada ya hapo, Tommy Johnson alianza kupiga gitaa katika namna ya kipekee sana kuliko mtu yoyote duniani. Lakini pia kulikuwa na mpiga gitaa mwingine aliyeitwa Robert Johnson ambaye alikuwa wa kawaida sana katika kupiga gitaa. Siku moja aliondoka usiku na kwenda njia panda nje ya mji anaoishi, na aliporudi Robert Johnson alikuwa mtu mwingine kabisa, kwani alikuwa na uwezo ambao hakuwa nao kabla. Inadaiwa kuwa Robert Johnson alifanya makubaliano na shetani kwa kuuza nafsi yake njia panda kama alivyofanya Tommy Johnson, kwani hata majina ya nyimbo zake yalianza kumhusisha shetani. Kwa mfano, Crossroad Blues, akimaanisha blues kutoka njia panda, pamoja na nyimbo inayoitwa Me and the Devil Blues, akimaanisha blues ya mimi na ibilisi. Hata hii leo kumekuwa na madai kuwa wanamuziki wamekuwa wakiingia makubaliano na shetani ili kupata umaarufu na pesa nyingi kupitia vipaji vyao. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali usisite kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment.